Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni bwana. Inavyoonyesha ni kwamba wazi kabisa Juma JUX anazidi kufanya vitu ambavyo wadau wanasema kwamba ni wonders, yani ni maajabu kwa namna moja au nyingine.
This is a long road we crave.
Na hii ni moja kwa moja kutokana na moves au harakati ambazo JUX anazifanya huko Nigeria.
Way that we're keeping focus on that.
Bwana, kwa kifupi ni kwamba inafahamika kwamba kwa sasa hivi hapa Afrika mziki ambao unaofanya vizuri zaidi ni kutoka Nigeria, au tukizungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri, almost top 3 ya wasanii ambao wanafanya poa zaidi hapa Afrika ni wasanii kutoka pande hizo za Nigeria,
When I'm
yani worldwide. Yani ukizungumzia wasanii wanaofanya vizuri kutoka Afrika kimataifa, bwana, Nigeria wanakamata nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu kama sikosei.
and like you, I wanna see the world.
Sasa kutokana na sababu hizo, hii inaonyesha wazi kabisa moja kwa moja kwamba Nigeria bwana, obviously wasanii wengi sana ambao wanataka kwenda kufanya vizuri kimataifa lazima wapate support ya Nigeria au wafanye collab na wasanii wa Nigeria au kivyovyote vile, lakini at the end of the day lazima wajiassociate na wasanii kutoka magharibi mwa Afrika, yani Nigeria. Tuliona hata mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz bwana alivyofanyaga collab ya Number One Remix ikamfanya ajulikane Afrika nzima, na watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba iwapo kama akifanya tena collab nyingine na Davido kuna uwezekano Diamond akaenda kimataifa kiulaini, au at least afanye hata na Davido, WIZKID au Burna Boy kwa sasa hivi, kutokana na kwamba wasanii hao watatu wanaonekana kwamba tayari wameshateka soko la kimataifa. Kwa hivyo basi Diamond naye pia akifanya nao collab, basi moja kwa moja na yeye pia itakuwa ni rahisi sana na yeye pia kujulikana kimataifa, kwa sababu hapo awali Kiafrika Afrika wakati Nigeria wanafanya vizuri kipindi kile cha Skelewu, Diamond alipofanya collab na Davido moja kwa moja akajulikana Diamond Afrika nzima. Sasa kwa vile sasa hivi Davido anajulikana duniani kote, basi Diamond akifanya tena collab na Davido, kuna watu wanadai kwamba kuna possibility akajulikana na yeye pia duniani kote. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ambayo wadau wamekuwa wakiyazungumza, lakini ukiachana hayo yote, kitu ambacho kimehappen hivi karibuni bwana ni kwamba wabongo wamemuona JUX akiwa kama vile anataka kumovertake Diamond Platnumz kutokana na kwamba relationship ya JUX na wasanii kutoka Nigeria imezidi kuwa solidified, yani inazidi kuwa kuimarika, inazidi kuwa nzito, inazidi kuwa intense kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba tokea JUX alivyooa mwanadada kutoka Nigeria, wa Nigeria wamekuwa ni ndugu zake.
Fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there.
Yaani wa Nigeria bwana wanamsupport JUX, utadhania kama vile ni msanii kutoka Nigeria. Sababu ni moja tu kwamba sasa hivi JUX amemuoa mwanadada Priscilla kutoka Nigeria, lakini pia vile vile ni kwamba JUX na Priscilla wana mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Prince Rakim. Kwa hiyo mpaka hapo kwa kifupi ni kwamba undugu umeshaungana kati ya Wanigeria na Watanzania. Kwa hiyo JUX bwana, tunaweza kusema kwamba Nigeria ni kama nyumbani. Sasa kutokana na JUX kutrend Nigeria, kutokana na JUX kudominate charts za Nigeria kwa kipindi fulani hivi, kipindi kile cha ndoa yake na Priscilla, tunakumbuka JUX alikamataga trending namba 1 Nigeria, jambo ambalo lilifanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi. Ni kwamba wasanii wa Nigeria wengi sana wametokea kumheshimu na kumsupport vikubwa sana JUX, na hata hivi karibuni nadhani utakuwa unakumbuka juzi hapa tulikuletea video ikiwa inamuonyesha JUX akiwa amekutana na Davido airport, na moja kwa moja Davido ikabidi amfuate JUX kwa ajili ya kusalimiana naye, akapiga story na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo ni kwamba siku ya jana kuna lingine limeibuka, na liloibuka siku ya jana bwana ni kwamba tumeshuhudia wazi live kabisa kwamba Juma JUX akiwa kumbe anafahamiana vizuri kabisa na WIZKID, msanii mwingine A-list celebrity kutoka pande hizo za Nigeria. Ni kwamba WIZKID bwana anafahamiana na JUX, wamepiga story, wamepigiana video call na hivyo vitu vyote tumevishuhudia kupitia ukurasa wa YouTube wa JUX na Priscilla. Tumeona jinsi ambavyo JUX anavyowasiliana na WIZKID, yani ni kama vile tu mtu na mshikaji wake.
Sasa kutokana na kusambaa kwa video hizo zinazomuonyesha JUX akiwa anawasiliana na WIZKID, wadau bwana wamekuja kudai kwamba moja kwa moja kutokana na ukaribu wa JUX na WIZKID, basi hapa kuna uwezekano mkubwa sana wa kolabo kuja. Na kwa mujibu wa JUX mwenyewe ni kama vile amedokeza kwamba kuna ujio wa kazi kati yake yeye na msanii huyo wa Nigeria ambaye anafanya vizuri sasa hivi kimataifa, WIZKID.
And like you, I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna.
Kwa hiyo moja kwa moja bwana, huko katika mitandao ya kijamii sasa hivi kitu ambacho kina trend ni hizi video za JUX akiwa anazungumza video call na WIZKID, alafu wakawa wamezungumza, wameweka wazi kabisa. Maana hapa bwana kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba bwana collab ya JUX na WIZKID inakuja hivi karibuni. Maana wenyewe pia wakati wanazungumza bwana wameweka wazi swala hilo la JUX na WIZKID kucollaborate. Na sasa hivi unafahamu kabisa kwamba WIZKID ana goma lake bwana linafanya vizuri sana huko mitandaoni. Bwana tunajua kwamba WIZKID bwana amefanya kazi ambayo inakwenda kwa jina la South Gidi ambayo inafanya vizuri to the maximum. Sasa basi goma lingine hilo linakuja kati yake na Juma JUX hivi karibuni.
I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time.
Kwa hiyo hapa bwana kuna page wameandika kwamba msanii wa Bongo Flava Juma JUX ameshare video katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anazungumza na nyota wa Nigeria Big Wiz, WIZKID Ayo kwa njia ya video call. Katika mazungumzo yao, JUX amemuuliza WIZKID lini atakamilisha upande wake wa kazi, ambapo WIZKID anasema kwamba amejibu kwamba very soon, yani hivi karibuni. Pia vile vile WIZKID amemuuliza JUX kuhusiana na maisha yake ya ndoa na Prisi, jambo lililoonekana kuwavutia mashabiki wengi zaidi huko mitandaoni baada ya conversation au mazungumzo hayo ya Juma JUX na WIZKID kusambaa katika mitandao na page mbalimbali. Kwa hivyo basi moja kwa moja unaambiwa kwamba hii ni habari njema kwa mashabiki wa The African Boy JUX wakitarajia kolabo hii kubwa kutoka kwa wasanii hawa wa muda wote kuanzia hivi sasa. Je, unatamani kolabo yao itoke lini? Hilo ndo swali ambalo wadau wamepewa huko mitandaoni.
Or a ray of sunshine.
Na of course watu bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano kuna mdada hapa anaitwa Miss Myra, anasema Miss Myra 16 anasema kwamba bwana jamani, ndoa ni baraka na muwe na subira. Kipindi unapata mtu sahihi mtulie, bahati zinarudi mara mbili tena na zaidi. Hakuna mwanamke wa Tanzania hii angemfikisha JUX alipo leo. Kapata mke so positive, mkali na anapendwa na taifa lake.
That's how I do. We are gonna run the night away.
Hayo ni maoni yao ya wadau mbalimbali, maana tunafahamu kwamba kila mtu huko zamani alikuwa anajua kwamba JUX kapo yake na Vanessa bwana ni forever and ever, lakini mambo yakaja kuwa chembwele na kila mtu akawa ameisha kata tamaa kwamba JUX anaweza kapata tena mwanamke kama Vanessa, lakini at the end of the day ni kwamba JUX amepata mwanamke bora zaidi hata ya Vanessa, kwa sababu huyu mwanamke ambaye JUX yuko naye anaonyesha kabisa kwamba anampenda JUX for real, lakini pia maisha yao yamekuwa na furaha. JUX amepata mtoto. Ukiachana hayo yote ni kwamba career ya JUX inazidi kwenda juu kadri ya siku zinavyozidi kwenda tokea aingie katika ndoa na mwanadada Prisi. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na pia weka maoni yako bwana katika comment section, ndio tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.